Huwezi kutangaza kama watangaza dansi tu kwamba leo kuna mziki huku tutacheza piga mbagala sio nini. Hapana, ushanifahamu. Mchezo wa mpira mchezo wa ufundi. Kwa hiyo kwenye jambo lolote la kiufundi kuna uzuri na kuna mapungufu. Tumeona uzuri wao, tumeona mapungufu yao. Na bahati nzuri tushaziona kabla ya kucheza mechi ya leo. Mechi ya leo imetuongezea tu kwamba tumeona nini au kile tulichokiona kinaendeleaje au wamefanya marekebisho kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kila mechi inakuwa na game plan yake na inategemea kwamba wao wakoje na sisi tukachezeje ili tuweze kufikia yale malengo tuliyokusudia. Lakini kubwa ni kwamba kutokana na swali lako, tumewaona Guinea timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu ambayo unaona kabisa ina ushindani. Kwa hiyo ukija kwa ujumla wake, jamani, nataka niseme haya mashindano ni qualifying za AFCON, si mashindano madogo. Tusiwadharau mtu kwa majina yao au kwa udhaifu wao au kwa sura zao. Haya ni mashindano, ameshaitwa mashindano na ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika. Nani atakuja kizembezembe kwenye mashindano kama haya? Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunajua na kuelewa kwamba mashindano ni makubwa kiasi gani. Kwa hiyo na sisi tutajaribu kujizatiti siku hadi siku kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho kutimiza malengo yetu.
Huenda labda kuna baadhi ya Watanzania ambao walikwisha kukata tamaa, kuna wengine kwamba kuhusiana na mechi iliyopita. Maneno yako kwa Watanzania kwenda kuweza kuwa na matumaini na timu yao katika mchezo unaofuata.
Kama kuna watu walikata tamaa, siwezi kuwazuia kwa sababu sijui uwezo wao wa kuhimili ni upi. Mechi ziko 5 6, mechi ya kwanza umeshakata tamaa. Sasa huyu mtamzungumziaje mimi? Huyo mimi nitaheshimu tu maamuzi yake na vile alivyoona kwamba hivyo ndivyo. Lakini wengi ambao naamini ni watu wa mpira, wafahamu wa mpira, uelewa wa mpira, wanaona kabisa haya ni mashindano. Mashindano ya ligi ni kama vile marathon. Kuna anayeongoza, lakini mshindi ni yule ambaye ndo wa mwisho anakata nini? Utepe, ndivyo sivyo? Sasa tuko kwenye race. Sasa kama kuna mtu amekata tamaa, ame give up, tunamshukuru kwa sababu atakuwa tena si sehemu yetu. Lakini naamini Watanzania wenye kuelewa kwamba mpira unataka nini wako pamoja na sisi, na inshallah tutaendelea na hao. Tuwaombee vile vile kwa zile hiyo mioyo yao dhaifu, Mungu awajalie wapate nguvu waweze kuwa na moyo wenye kuhimili.